Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Pia nimkaribishe mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemwandaa asubuhi ya leo ni kwa sababu yetu. Karibu nawe tukaweze kubarikiwa.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka, nikiamini unazidi kubarikiwa na kipindi hiki. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, basi asubuhi ya leo ningependa tukapate kuomba. Ewe Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakushukuru sababu wewe wastahili. Pokea sifa na utukufu sababu zote ni zako. Ninakushukuru ee Bwana ni kwa ajili ya wema wako, ni kwa sababu ya ulinzi wako ambao umetupatia. Ninazidi kukuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Na ninakuomba Bwana mfalme ukazidi kutusaidia, ukazidi kutushika mkono na kutuongoza kwa yote, sababu wewe ni Bwana unayeishi milele. Ninakuomba Bwana mfalme ukatusaidie na ukatulinde kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Bwana mfalme uishie milele. Ninakuomba ni kwa ajili ya wema wako, ili Bwana mfalme ukazidi kutufuata, ukazidi kutuongoza kwa neno lako, ukatupatie mwangaza Bwana mfalme, sababu wewe ni Mungu. Nitumie kama chombo ili kwamba nikaweze eneza injili kwa watu wako na watu wako wakapate baraka kupitia kipindi hiki. Ewe Mungu tusaidie na utulinde na utuongoze kwa yote, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa basi tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na mada yetu ya asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anayajua masaibu yetu. Mungu anayajua masaibu yetu. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Yesu akawajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mpenzi mtazamaji, yalikuwa ni nyakati ama ilikuwa ni nyakati za Yesu Kristo kuhudumia watu ulimwenguni. Na Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, aliweza kufanya huduma kwa watu wengi, na wengi akawasibisha, wengi akawaponya, na akaweza kufanya hayo yote kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Na Yesu Kristo, kuna mambo ambayo yalitendeka katika ulimwengu, ama kuna mambo ambayo yanatendeka hata ulimwenguni huu tunamoishi siku ya leo kwa sababu ya utukufu wake, na ndiposa Mungu aweze kujidhihirisha. Na ili somo latufunza nini kama wanadamu? Kuna mambo pengine unapitia na unamlaumu shetani. Kuna mambo ambayo pengine unapitia na pengine unamlaumu Mungu. Kuna mambo ambayo unapitia na pengine unalaumu watu. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba kuna mambo ambayo ukiwa katika ulimwengu huu yanatendeka si kwa sababu ulitenda makosa, si kwa sababu wazazi wako walitenda makosa, lakini kuna mambo ambayo pengine yanatendeka katika maisha yako ili kwamba Mungu aweze kujidhihirisha, ili kwamba Mungu aweze kufanya kazi zake katika maisha yako. Pengine sijui kama ushawaona mtu akiwa mgonjwa sana, anaumwa, na pengine unanitazama ukiwa kitandani, uko hospitalini, uko nyumbani, unagaragara pale unaumwa, na unaona ni kwamba huu ugonjwa unakutatiza sana, na huu ugonjwa hujui utapona lini. Hata pengine umeenda hospitali ukapimwa ugonjwa ikawa uonekani. Lakini ningependa ujue ya kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako ili akaweze kuwa ushuhuda. Na wengine wanakuwa wagonjwa hata kufikia kiwango cha kufa, na unaona ni kwamba anaenda, lakini kesho yako unakutana naye njiani akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafunzo pengine Mungu anataka kufunza watu. Pengine kuna Mungu anaweza leta shida fulani kwa boma yenu, ama mtihani fulani, tuseme shida, tuseme mtihani fulani katika boma yenu.
Na muone ni kama hamjafanikiwa katika maisha, mnaanza kujilaumu, lakini Mungu na funzo, anataka kufunza ulimwengu. Na ndiposa Mungu anatenda mambo yake kitofauti na ulimwengu. Mambo yake Mwenyezi Mungu hayatendeki vile tunavyoona na mwili huu na macho haya ya mwili. Mungu hutenda mambo yake kivingine. Mungu hutenda mambo yake tofauti sana mwanadamu. Makusudi ya mwanadamu ni mengine, nayo makusudi yake Mwenyezi Mungu ni mengine. Pengine kuna mambo ambayo unapitia yakiwa mazito, pengine ndoa yako imeharibika, pengine uchumba wako umeharibika, na unaanza kujiuliza, Mungu nimefanya nini? Huenda ni kwamba hujafanya chochote kwake Mwenyezi Mungu, lakini kuna mambo ambayo Mungu anataka akufunze. Pengine mengine yanakuwa pia mitihani. Kwetu kama Wakristo tuweze kuelewa ya kwamba pengine ni mtihani, Mungu ananifanyisha mtihani ili nikifuzu aweze kunipeleka katika level nyingine, aweze kunipeleka katika hatua nyingine. Kuna mambo pengine yanaweza tendeka katika maisha yako, pengine ya kuanguka, na kuna mambo ambayo Mungu anataka kufunza ulimwengu. Kumbuka yale mambo, wale watu ambao Mungu aliwatumia ili kuweza kuonyesha nguvu zake kwa watu wake. Na hata pia Mungu aliruhusu watu wana wa Israeli wakati wa vita, wakati mwingine wanapigwa, wakati mwingine wanashinda. Na yote yale yalikuwa makusudi yake Mwenyezi Mungu aweze kudhihirisha. Wakumbuka wengine walikuwa wanaenda vitani wakiwa wengi, lakini mtumishi wa Mungu Gideoni akaambiwa achague wachache tu, awachague wachache tu. Ili nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonyesha nguvu zake. Unaweza kumkumbuka Goliathi aliyekuwa hodari kwa vita, lakini Mungu akamchukua Daudi ambaye alikuwa kijana mdogo sana, ili afunze watu ya kwamba nguvu zake haziishi kwa mwili, nguvu zake haziishi vile tunavyo tunaona na macho, nguvu zake zinaonekana kwa ni mambo ya kiroho. Na pengine shida ambazo unapitia huenda ni kwamba ni mtihani Mungu anakufanyisha, huenda pengine Mungu anataka kutumia kama mfano ili siku ya kesho ukaweze kuwa ushuhuda kwa wengine. Bwana Yesu na asifiwe. Na wakati mwingine unapotoa ushuhuda, ushuhuda si kitu ya kucheka cheka. Ushuhuda hata pengine wengine wanatoa ushuhuda, unaona wanalia, hata unanguza wengine wanaanza kulia. Kwa sababu gani? Ushuhuda unatokana na mapito ambayo ni mazito, ambayo ameyapitia katika maisha. Na huyu kipofu Yesu akawaeleza vizuri wanafunzi wake, si wazazi wake wala si yeye aliyekosea ili kwamba aweze kuzaliwa kipofu. Lakini kuna mambo ambayo Mungu anataka ayatende. Lakini Yesu akawaambia ili utukufu wake Mwenyezi Mungu uweze kudhihirika na uweze kujulikana kwa watu. Hivyo basi kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha ya wanadamu wengine ili kwamba Mungu alete wa mafunzo fulani, ili Mungu akatufunze kitu fulani. Si mambo yote ambayo ni ya kulaumu Mungu. Si mambo yote ati kulaumu kila wakati. Na hata wana wa Israeli pengine walikuwa wanalaumu Mungu, lakini Mungu halaumiwi. Si mambo yote ambayo unalaumu hata shetani. Kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe anayafanya, anayaruhusu yatendeke ili nguvu zake zikaonekane, ili wokovu wake ukaonekane, ili ushindi wake ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi yale ambayo unayapitia, ugonjwa ambao unaopitia, masaibu ambayo unayapitia, uchumba wako ambao umepotea, hata familia yako ambayo imepotea, mama na baba wameachana, mmeacha watoto pale nyumbani mkiwa peke yenu, bado Mungu kuna kitu Mungu pengine anataka kuwafunza. Kuna kitu ambacho Mungu anataka mjue. Usilalamike, kaa katika kuomba. Uliza Mungu ni nini ambacho unataka nijue. Ni nini ambacho Mungu anataka mimi niweze kufahamu. Na ukifanya hivyo, utaweza kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu, na Bwana atakudhihirishia, na utaweza kuona nguvu zake zikiendelea ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na Bwana atubariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, nakushukuru Yesu ni kwa sababu wewe ni Bwana. Nakushukuru kwa sababu unastahili, kwa sababu wewe ni Bwana. Bwana Mfalme, nakuomba yale yote ambayo mtazamaji anayapitia, ili kwamba Bwana Mfalme ukamfunze na akaweza pengine umfunze na aweze kuelewa kwamba Mfalme unataka kumfunza kitu fulani. Ninamwombea kwako ukampatie nguvu na hekima ili kwamba Mfalme yote akayashinde, kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amana kuamini. Amina. Basi hadi hiyo kesho tutakapokutana, Bwana awe pamoja nawe na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Mungu ayajua masaibu yako. Chochote kile ambacho mpenzi mtazamaji unaweza kuwa unapitia, kikiwa ni kingumu, ikiwa ni changamoto, hizo zote, mashida hayo yote Mwenyezi Mungu anayajua na anayafahamu vizuri sana. Usije ukafika mahali ukaona kwamba ni kama Mwenyezi Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau kamwe. Mwenyezi Mungu hutufikiria mema. Mwenyezi Mungu hufikiria tu kutubariki, kutusaidia katika kila namna. Kile chochote ambacho unaweza kuwa unapitia. Hata kuwe namna gani, hata tuongee namna gani, tuone kwamba mahali ambapo tumefikia tunaona ya kwamba ni kama tumefinyika kiasi. Yaani Mwenyezi Mungu hayo yote anayaelewa na anayajua. Na Mwenyezi Mungu maana anayajua, Mwenyezi Mungu atatusaidia na atakusaidia. Kama ni jambo unasikia kwamba limekusukuma sana, hakuna haja ya kufikiria kwamba ni kama umefika mwisho. Hakuna haja ya kuona kwamba kana kwamba umefika mwisho. Hapana. Mwenyezi Mungu anakujua, anajua yoyote na ataweza kufungua mlango mpya. Ataweza hata kama ni mlango umefungwa, atafungua hata kama ni dirisha ambayo unaweza kutoshea ili ukaweze kutokea, na utatokea ukiwa mshindi. Endelea na kuamini hiyo Mwenyezi Mungu na ataweza na kukutendea mema na utaweza na kumshukuru, maana ipo siku. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akubariki na Mungu akukumbuke katika kila jambo ngumu ambalo unapitia. Bye bye.